Tei, nataka wewe unisikilize vizuri. Wewe na ndugu zako wa Igurusi wote lazima ili mlijue mapema.
Sawa.
Mtego wa ajira mjini Feti, limeingia mtego mpya sasa hivi. Hapa naomba mnisikilize, na kama kuna unaweza mkanitia na press ya waandishi wengine wakanisikiliza kwenye hili. Ushakutana na mabango yale yabandikwa nafasi za ajira na mshahara unawekwa pale 370,000.
Kabisa. Yaani hiyo ipo. Yaani unatamani hadi uache kazi unapofanya ili uende ukachukue kule au
370,000, unaweza kama 370,000 kwa wiki. 370,000 kwa mwezi. Ni yani ipo matangazo mengi ushakutana nayo.
Mengi sana.
Sasa kuna uchunguzi umefanyika. Kuna kijana mmoja aliye alijifanya kwamba alichukua namba, akapiga namba ile. Baada ya kupiga akaelekezwa ofisi zilipo. Akaambiwa aende katika basi stand Magufuli pale kuna hizo ofisi zinatoa hizo ajira. Alipofika pale hakuta kweli nyumba nzuri na ya kisasa. Lakini alipoingia ndani akapishana na wenzake wamebeba mabeseni, watu vijana wamebeba mabeseni, mikeka na madastibini wanatoka nje.
Okay.
Akaenda kukutana na mkurugenzi sasa. Jina la kampuni linaitwa East Coast Marketing Company Limited.
Okay.
Kana kukutana na mkurugenzi akaambia kweli ajira zipo.
Ndio.
Ajira zipo hapa, lakini bahati mbaya umechelewa kufika. Hivyo nafasi za ajira zilizobaki ni za upande wa masoko.
Hiyo nzito.
Zilizobaki ni za upande wa masoko.
wa Kwingine kumejaa.
Kigezo cha kwanza cha kupata ajira hiyo ya masoko. Feti nisikilize. Usiwe umemaliza form 4.
Usiwe. Wakati mwingine wanasema uwe na elimu kuanzia kidato cha nne, usiwe.
Kigezo cha kwanza kuwa idara ya masoko uwe chini ya elimu ya form 4.
Kani hapana. Usifanyie hivyo.
Subiri hapo hapo. Kigezo cha pili cha kupata ajira, usiwe mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio. Sasa utafanyaje biashara?
Subiri, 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 tuendelee.
Kigezo cha tatu, uwe huna pa kulala, makazi ya kudumu, ili wao kama ofisi kupatie makazi. Hivyo ndio vigezo vyetu vya ajira.
Hebu mtafakari mtu ambaye hajamaliza form 4, hakai da na hana makazi.
Tunaanzia hapo. Yes.
Mtafakari huyo mtu afu jaribu kupata kile anachokitafuta.
Mshahara laki ngapi nimekwambia?
370,000.
Na huenda ikapanda zaidi. Inategemea utendaji wako ndani ya miezi miwili.
Na kuna mtu alisema ukikuta haujawahi piga simu zile kwenye matangazo kuomba ajira, ujue bado hujapigika.
Bado hujapigika. Subiri basi, Feti kasimama.
Kuona.
Gazeti la Mwananchi la.
Hilo Mwananchi. Sijamaliza. Ukisha ingia kwenye ajira, si unatoa makubali? Kwa masuala ya mishahara tutaongea baadaye na masuala ya mkataba, lakini hii fedha ina uwezo wa kupanda kwa asilimia kadhaa. Yaani tunaweza kwa 370,000 mpaka 500,000. Lakini hela yako Feti unapataje? Idara hii ya masoko iliyobaki hapa kuna mabeseni. Haya mabeseni itabidi uende nayo mtaani. Ukafanye promotion ya kutafuta wateja. Kila beseni bei yake ni shilingi 5,000. Kama utajiongeza mwenyewe sawa. Lakini sisi tunataka mabeseni yaishe na kila beseni moja uje hapa na shilingi 5,000. Kila beseni utakalouza moja la shilingi 5,000 yako asilimia 10 ya mapato yote ya beseni moja.
Kwa anapata shilingi ngapi? 1,000.
1,000. Yes. Kwa kila beseni moja kwako ni shilingi 1,000. Lakini nauli ya kutoka hapo, kwa sababu kama huyu kijana anasema alifika alipangiwa kazi ya kwanza alipangiwa Kibaha maili 1. Ambapo ni kilomita 33 kutoka Mbezi. Anaambiwa swala la nauli utajiongeza mwenyewe kwenye asilimia 10 yako.
Kwenye buku.
Chakula cha mchana na asubuhi, sababu inabidi ufike saa 2 asubuhi. Chakula cha mchana asubuhi utapata kwenye asilimia 10 yako. Sawa? Na ile asilimia 10 tunakuwekea, tutakupa mwisho wa mwezi kitakachobaki. Kwa kama unataka ofisi ikupe nauli itakupa, lakini utakatwa mwisho wa mwezi.
East Coast Company Limited.
Andrea Twitter anasema hizo kazi zipo sana, mwenyewe nilishapitia huko na huo mshahara huo hawatoi. Tumalize.
Umeelewa hapo? Lakini kibaya zaidi nilikwambia zile sifa za kufanya upate hii ajira ni kutokuwa na elimu, kwa sababu wanawatumia group kubwa la vijana wa kutoka mikoani kufanya hii kazi.
Ndio.
Na katika upelelezi uliofanyika, hizi mbinu zote zinazokutengenezwa hapa ni kukubana wewe pia ushindwe kuacha kazi. Umeelewa? Kwa sababu anasema hata kipato wanachokipata hakitoshelezi hata kwa nauli ya kurudi Majumbani mwao walipotoka. Kuna mtu mwingine anatoka Mwanza, mwingine anatoka Kahama, mwingine katoka Shinyanga, mwingine katoka Bukoba, wanakuja mjini, kamekuta nafasi za ajira, wamekuta nafasi hii, anajua nishapata ajira, mwisho wa siku anasema
Hivi unajua da ni nzuri sana kwenye movie eh? Ukiangalia kwenye movie au taarifa ya habari, da nzuri.
Na kukaa wanakaa hapo ofisi, lakini kinachoshangaza zaidi wafanyakazi wa hizi kampuni, ofisi huwa inahama eneo husika kila baada ya wiki 2. Na chumba kimoja nakaa vijana 7 mpaka 9. Feti, mimi nimemaliza.